Nakusihi nguvu, uwezo na rehema zako zikapata kuweza kumfunika mmoja mmoja, ili Baba, tunaposikia neno hili ikafanyike kwa baraka na msaada kwa kila mmoja. Neno hili Baba ukalitie muhuri katika moyo wa kila mmoja, na kuanzia leo tuweze kutoka kama watoto watii, ili uwepo wako Bwana usipungukie siku zote, ukapate kututangulia katika kila njia tutakayoiendea kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Vizuri, tunajifunza somo leo linasema agizo kuu. Sema agizo kuu. Sema tena agizo kuu. Fungua Biblia katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 16. Marko sura ile ya 16 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Marko sura ile ya 16 mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Alipofufuka katika wafu, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sema, kwa jina langu watatoa pepo. Sema tena, kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wakaweka mikono yao, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka. Sema nao wale wakatoka. Sema tena, nao wale wakatoka. Rudia tena, nao wale wakatoka. Wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana akatoka. Biblia inasema nao wakatoka wakalihubiri neno kote kote, Bwana akitenda kazi nao.
Liwai. Kuna kitu nimechelewa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajikumbusha ama tutajifunza juu ya neno linalosema agizo kuu. Mafundi wako hapa? Agizo kuu. Tutafutie mafundi, na sijui wana tabia ya namna gani, ukishawasha hivyo wao wanatoka nje. Hakuna miujiza, hakuna ishara. Mambo ya miujiza yalikuwa ya zamani, lakini leo hakuna mambo ya miujiza. Kwa hiyo, kwa nini wakati wote wanasema hakuna miujiza, hakuna ishara? Kwa nini wanasema hivyo? Wanasema hivyo kwa sababu kuna jambo ambalo kama kanisa la Mungu tumeacha kulifanya, na kwa sababu tumeliacha kulifanya, kuna kitu ambacho hakipo tena kwetu kama kanisa, hakipo kama kwetu kama kanisa. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania sura 13, Waebrania sura 13 Wa 8. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tuseme Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Hiyo ndio maana yake. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na kama Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, udhihirisho wake, uwezo wake, nguvu zake ni zile zile, hazibadiliki. Vile alivyoweza kuonekana na kutenda miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo Yesu Kristo kama ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Udhihirisho wake, matendo yake, uweza wake ni ule ule, haubadiliki, haubadiliki. Na kama aliweza kujidhihirisha nyakati za kanisa la kwanza, aliweza kuonekana, malaika walitumwa wakawatokea watu hadharani, aliweza kuwaponya watu, aliweza kuwatoa katika hatari nyingi mbalimbali. Ina maana hajabadilika, ni yeye yule. Sema ni yeye yule. Lakini kanisa la Mungu leo limesahau jambo moja ambalo wanatheolojia mbalimbali na watumishi wa Mungu mbalimbali wanaliita kama agizo kuu, the Great Commission, agizo kuu. Wanadamu wanapotaka kufariki, kufahamu kwamba wale ambao wameugua muda fulani, wengine hupata taarifa kabisa, kama Mtume Paulo anasema kufa kwangu kuna karibia, ninaona sasa ninamimina, vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, ninakwenda sasa ili nikavikwe taji. Alijua kwamba alikuwa anakaribia kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu alijua, basi angeweza kutoa usia kama wanadamu walivyotoa usia, nikifa shamba fulani apewe fulani, nyumba fulani ni ya fulani, msifanye hivi, fanyeni hivi, hiki msifanye. Yesu Kristo pia alipokaribia kuondoka hapa duniani alitoa usia, na usia huo unachukuliwa kama agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho tulichokisoma katika kitabu cha Marko sura ya 16. Alipokuwa amefufuka, Biblia inasema aliwatokea wale 11. Yule wa 12 alikuwa ni Yuda, alikuwa ameshakimbia na kwenda kujinyonga. Akawatokea wale 11, akawakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa sababu wale waliomuona kwamba amefufuka walikuja kuwapasha habari kwamba Bwana amefufuka, lakini hawakuamini. Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na akawaambia, enendeni kama mwenye mamlaka. Akawatuma, enendeni mkawahubiri, mkahubiri viumbe vyote, mkahubiri dunia yote, kila mwaminiye hatapotea. Na wote waaminio wanasema ishara hizi zitafuatana nao, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya.
Marko sura ya 16, turudie kusoma hapo. Baada ya kuonekana na wale 11 akawakemea walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha kitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale, sema nao wale kina nani? Wale kina nani? Wale mitume ama wanafunzi. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaambia, ukisoma katika Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari wa 18, Biblia inasema, anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ni agizo lile lile, lakini kila mmoja alijaribu kueleza kwa vile alivyosikia. Enendeni mkawafanye ulimwengu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. I will be with you until to the end of the age. Nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hawa Biblia inasema walipopokea lile agizo kuu, Biblia inasema wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuona Bwana anatenda kazi pamoja na wewe, anatembea na wewe katika maisha yako. Tii agizo hili la kutoka na kwenda kuihubiri Injili. Kuhubiri Injili sio lazima uwe mchungaji kwa wito wangu kama nilivyo mimi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuhubiri Injili ni kuambia watu juu ya habari njema za wokovu. Kwa hiyo haijalishi kwamba unawaambia kwenye mkutano mkubwa wa Injili au unamwambia mmoja mmoja, as long as unamweleza mtu habari njema za ufalme wa Mungu, za wokovu ulio katika Kristo Yesu, unaihubiri nini? Injili. Biblia inasema hawa wote wakatoka wakahubiri kote kote. Sema wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Sema Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoamua siku moja kuangalia maandiko haya na kuyafanyia kazi, utaona maisha yako yanabadilika. Kuna udhaifu mwingine ambao unasababishwa tu na kupungukiwa na uwepo wa Mungu. Wakati uwepo wa Mungu umekufunika, the presence of God will be with you. Vitu vingine hivyo vidogo vidogo utaona vinachomoka vyenyewe, vinakuachilia na unakuwa salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nao wakatoka, sema nao wakatoka, wakaihubiri Injili kote kote. Sema kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Sema Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao walihubiri juu ya Yesu anayeokoa. Walihubiri juu ya Yesu anayeokoa, Roho Mtakatifu alirush mara moja kwenda kwenye mioyo ya watu.
Safiri kutoka labda Dodoma mpaka Mwanza, hujamweleza habari za Yesu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa na mtu yeyote ambaye hajaokoka, muulize kama, je, unamjua Yesu anayeokoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, unamjua Yesu anayeokoa? Mwambie unamjua Yesu anayeponya? Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuuliza wewe ni Yesu wa namna gani? Mweleze habari za Yesu wetu tunayemhubiri kwamba Yesu wa Nazareti, yeye ambaye alitiwa mafuta na Bwana akaachiliwa kuja kwetu ili akapate kuwaokoa watu walioonewa na Ibilisi, akapate kutukomboa na kututoa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifanya hivyo, Biblia inasema Bwana atatenda kazi pamoja na wewe. Watu wanadhani ya kwamba ishara leo hazipo, miujiza haipo, na ndio maana wanashangaa wengine husema huko zinapotendeka ishara, huyo ni mchawi, huyo ni Freemason, huyo Freemason ana nguvu gani ya kufanya ishara? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kufanya ishara. Yesu alipohubiriwa na wale watu wa kanisa la kwanza, Biblia inasema Bwana hawa watu wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Bwana akatende kazi pamoja na kanisa la mwisho nyakati hizi, wakati ambapo tutatoka na kwenda kuihubiri habari njema. Haleluya! Bwana akatenda kazi pamoja nao. Sema Bwana akatenda kazi pamoja nao. Sema tena, Bwana akatenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno. Sema na kulithibitisha lile neno kwa ishara. Sema tena kwa ishara zilizofuatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kutenda kazi pamoja na Bwana. Tunataka kuona katika kanisa uwepo wa Mungu wakati wote upo. Tunataka kuhisi nguvu za Mungu zikifanyika mahali hapa. Tunahitaji wakati wote kuendea ulimwengu, kuendea watu wasiomwamini Yesu, kuendea watu wasiomjua Yesu na kuambia karibu mje kanisani, karibu mje kwa Bwana, maana yuko Bwana anayeokoa, yuko Bwana anayebadilisha maisha ya watu. Tukifanya hivyo, Biblia inasema Bwana akatenda kazi pamoja nao. Tutamwona Yesu akitenda kazi pamoja nasi siku kwa siku. Kila tukikutana tutaona Yesu akiponya wagonjwa, tutaona Yesu akifufua wafu, tutaona Yesu akiwaweka huru wale walioonewa na nguvu za giza. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hajabadilika. Kama unaamini Yesu wako alitenda miujiza miaka 2000 iliyopita, lakini sasa hatendi kazi, ni kwa sababu humjui Yesu unayemhubiri. Huyo ni Yesu wa namna nyingine,
Yesu wa Nazareti, Yesu aliyetiwa mafuta, yeye habadiliki. Hata sasa anatenda kazi, hata sasa anafanya miujiza, hata sasa anafanya ishara. Kinachotakiwa ni kuhakikisha tunamhubiri kwa watu wengine, tunawaambia yuko Yesu anayeokoa. Usiendelee kuteseka na kansa, usiendelee kuteseka na magonjwa, usiendelee kuteseka na ukimwi na ukakata tamaa. Njoo kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kuponya, Yesu ana uwezo wa kuokoa, Yesu ana uwezo wa kubadilisha. Haleluya!
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Popote alipo Yesu, lazima kutakuwa na ishara zinazolithibitisha neno la Mungu kwamba neno la Mungu ni hai. Lazima kutakuwa na miujiza ambayo inalithibitisha neno la Mungu kwamba neno la Mungu
Ni hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kuweza hakika kufanya mambo makubwa. Pigia Bwana Yesu makofi.
Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 23 mpaka 25.
Mathayo sura ya 4 mstari 23 mpaka 25, Biblia inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Huyu ni Yesu, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome pamoja, sema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Sema, na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Sema, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akihubiri habari njema Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makanisa ya zamani yaliyookoa wanasema miujiza haipo, kwa sababu wao washakaacha hata kufanya mikutano ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanaenda kwa mazoea, sema mazoea, kwamba baba alimzaa mtoto akazaa, baadaye akawa babu, akawa na mjukuu, na wote wanapozaliwa wanaambiwa kanisa letu ni hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi hatuhitaji mwenendo wa kusema kanisa letu ni hili. Tunahitaji kuambia juu ya Yesu anayeokoa hata sasa. Twende nje, twende kwenye mikutano, twende mabarabarani, twende sokoni, twende kila mahali kwenye visiwa, tuambie Yesu anaokoa. Haleluya! Na tukifanya hivyo, Biblia inasema yeye Bwana atatenda kazi pamoja nasi.
Kwa sababu ya badiliki wala hana upendeleo. Si kusema aliwapendelea wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuihubiri Injili sio kazi ya mitume peke yao, sio kazi ya manabii peke yao, sio kazi ya wainjilisti peke yao, sio kazi ya wachungaji peke yao, sio kazi ya walimu peke yao, ama wazee wa kanisa, ama mashemasi, ama maaskofu peke yao. Hapana.
Kazi ya kuihubiri Injili ni kazi ya kila mtu aaminie. Sema ni kazi ya kila mtu aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapo ni mhubiri wa Injili, labda hujijui, sema mimi ni mhubiri wa Injili. Kila mmoja sema mimi ni mhubiri wa Injili.
Biblia inasema kanisa lililokuwepo Yerusalemu lilipotawanyika, kwa sababu Yesu aliwaambia nendeni mkihubiri Injili kila mahali, wao wakakaa Yerusalemu karibu miaka 7, wamekaa tu wametulia hapo. Ndipo akamwachia Sauli akaanza kuwapiga na kuwatupa gerezani. Biblia inasema ya kwamba walivyokuwa wamepigwa na mpaka kusambaratika, Biblia inasema ndipo walipofanya nini? Wakatawanyika. Kila mmoja akaenda akahubiri nini? Akahubiri Injili ulimwenguni kote. Filipo akateremkia Samaria, akapiga habari njema.
Biblia inasema watu wa Samaria wakalikubali neno, wakamkubali Yesu, wengi wakaokolewa, wengi wakaponywa, wengi wakafunguliwa, wengi wakawekwa huru, wengi wakabadilishwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sema agizo kuu. Moshi njoo hapa, nilisahau. Sema agizo kuu. Sema tena agizo kuu. Sema tena agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo kanisa lolote wataweza kukubali na kuamua kuhakikisha kwamba wanaihubiri Injili kote kote. Sema kuihubiri Injili kote kote. Unajua nini kitatokea? Unajua nini kitatokea? Bwana atatenda kazi pamoja nao. Sema Bwana atatenda kazi pamoja nao. Sema tena Bwana atatenda kazi pamoja nao. Mtu yeyote akiamua kuihubiri Injili, unajua nini kitatokea? Bwana atatenda kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kote kote unapokwenda kuhubiri Injili, Bwana atalithibitisha lile neno unalolihubiri. Watu wengine wanasema ninahubiri, sasa wakwambia kwani mtu anaokokaje? Wewe huna haja ya kujua mtu anaokokaje. Wewe lihubiri neno. Sema lihubiri neno.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Kijengo hiki kidogo kinatakiwa kujaa watu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuona watu wakakaa, tunaweka maturubai huko nje, pale ambapo kila mmoja atajua wajibu wake, atajua kazi yake. Na ndio maana kanisa la kwanza walifanya mambo makubwa sana, kwa sababu waliweza kutii. Sema kutii. Sema tena kutii. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa iliyokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika. Sema wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno, wakilihubiri neno. Filipo akateremkia akaingia mji wa Samaria akahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja. Sema makutano kwa nia moja. Sema makutano kwa nia moja. Wakilisikiliza neno, wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Walipoyasikia na kuziona ishara zile alizokuwa akizifanya. Sema waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa na wakilia kwa sauti kuu, na wote sema na watu wengi waliopooza. Sema na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza. Sema wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini sema, lakini sema tena, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, sema na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa waume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe, mtu mkubwa, yeye naye akabatizwa, aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa. Sema akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Na mitume waliokuwa kwa Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajasikia hata mmoja wao, hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja na wewe, kwa maana umedhania ya kuwa karama za Mungu, wadhania kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako ni mwovu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe. Fikra hii ya moyo wako, kwa maana na kuona
Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikirie mambo haya mliyoyanena hata moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa wakakaa Yerusalemu, hawakuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walivyokuwa wameelekezwa na Bwana wakufanya. Na kilichofanyika, Mungu akamwachia Sauli, akaanza kuwapiga na kuwaburuta na kuwatupa gerezani, wengine akawaua. Ndipo waliposhtuka sasa na kukurupuka, wakaenda kuhubiri Injili. Biblia inasema Filipo akateremkia Samaria. Sema Filipo akateremkia Samaria. Sema tena Filipo akateremkia Samaria, akahubiri habari njema, na watu wengi mkutano wakashikamana naye, watu wengi wakaokoka. Na kulikuwa na mtu katika ule mji alikuwa anaitwa Simoni, aliyekuwa ni mchawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema alikuwa ni mchawi sana. Sema tena alikuwa ni mchawi sana. Wangapi walishawahi kusikia wachawi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale uliowasikia ni cha mtoto. Biblia inasema alikuwa akiwashangaza watu wa taifa lote la Samaria, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkubwa. Sasa alikuwa anasema ni mtu mkubwa, kila mtu anamuogopa. Akisema leta mbuzi moja, niletee mbuzi ya kula jioni, haraka sana unakimbia kupeleka mbuzi, la sivyo unaweza ukapatwa na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niletee ng'ombe wawili, utakimbiza haraka sana ama ufe. Kwa hiyo aliwashangaza watu wa taifa lote la nini? La Samaria. Lakini mtu ambaye ametii kwenda kuhubiri habari njema, Filipo akaingia Samaria,
Akaanza kusema yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu ambaye uweza wake ni mkuu mno, hauwezi kuogopeshwa na wachawi, hauwezi kutetemeshwa na nguvu zozote za giza. Wachawi wote hapa Samaria hana lolote. Yuko Yesu ninayemhubiri anayeponya, anaweza kuwafanya viwete watembee, vipofu wapate kuona. Na ghafla Roho Mtakatifu akaingia kwa viwete, viwete kwenye mkutano ule wakaanza kutembea, vipofu wakaanza kuona, waliokuwa wamepooza wakaanza kusimama na kutembea. Biblia inasema akawashangaza taifa la Wasamaria wote, wakasema tulikuwa tunashangaa uchawi wa Simoni, hii iko juu zaidi. Sema hii iko juu zaidi. Sema hii iko juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na mchawi naye akashangaa. Sema mchawi naye akashangaa. Tunahitaji watu hapa ambao watachukua imani, watawashangaza wachawi walio katika mitaa yao, watawashangaza wachawi walio katika miji yao. Watakapoziona ishara, watakapokuona nguvu za Mungu zikitembea, watageuka na kusema wewe ni mchawi zaidi. Hapana, wewe sio mchawi, wewe unaye Yesu aliye mkuu sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mchawi naye akaokoka. Sema mchawi naye akaokoka.
Sema mchawi naye akaokoka.
Cheza na kuhubiri Injili.
Ukihubiri Injili utaona wachawi